Nikawa nimetulia, nikaletewa chakula nikaanza kula. Wakaja majirani tukaanza kuongea nao. Tulipomaliza kuongea ongea hapo, nikasema ngoja nikamue. Wakati wa kusema ngoja nikamue, ikajitokeza sasa hili tukio. Mwinga akawa amekuja kuchota maji hapa kisima, hapa kwenye lambo, na ndio aliyoleta hayo matatizo ya huyo binti aliyekuwa ametwea kwenye lambo. Muda si muda tukatoka pale nyumbani tukaja tunakimbia kuja kuangalia yule aliyetweamo, hatukumwona. Baadaye akajitokeza kwa mkono kamoja, mwenzangu akajitupiamo jirani, akaenda kumkamata akamchenga. Alipomchenga na yeye akatweamo. Alipotweamo tukawa tumesubiria sasa. Familia yangu ikasema hili limekuwa tatizo kubwa. Akaanza kupika mwana mama mji kapika mwana huo mwana huo, watu wakasereleka kuja kuangalia tukio hili lililotutokea, na kwa kweli tulianza kusikitika kwa kweli.
Baada ya kufika mwana ulipigwa, kilichoendelea pengine?
Kilichoendelea yani wana kijiji wale wa mwano waliingiama kuanza kuogelea kutafuta yule mwili wa marehemu. Ule mwili wa marehemu walitafuta sana, tuseme kama nusu saa wanamtafuta ule mwili wa marehemu. Dakika chache akaja baba mmoja wa huku Hekule, anaitwa nani? Anaitwa
Mtabika.
Mtabika. Huyo Mtabika bahati nzuri akaingilia pale karibu na yeye alipotwea yule mtoto. Alipoingiamo na kweli akaenda kubahatisha akamuona, na mwana ulikuwa umejaa kweli. Tukawa tumefaulu hilo zoezi kwa huyo binti aliyekuwa ametwea kwenye lambo. Hapa walikuwa wamekuja kufua, walikuwa wametumwa na mama yake kuja kufua nguo. Ila mama yao alikuwa amekataa kwamba msiende, jua linawaka, kae kwanza. Baadaye wenyewe wakajiamulia sasa, wale mtu na mdogo wake wakawa wamekuja kufua, tusipokujua kwamba wamo humu watu wamekuja kufua. Na ndio maana liliwatokea wawili, mdogo wake na yule aliyetwea kaka yule dada yake. Yule mdogo wake akaanza kupika mayowe na huku Mwinga akaja kutuambia kwamba kuna mtoto ametumbukia mle nani shimoni kwenye maji.
Mimi naitwa Daudi Zawayo, mwenyekiti wa serikali ya Mbabani. Tukio litukia siku ya Jumapili mnamo kwenye muda wa saa 9 mchana. Nilikuwa pale nyumbani nikawa nimepigiwa simu kwamba kuna tukio huku, kuna mtoto amedumbukia maji kwenye bwawa ambalo lilikuwa likichimbwa moram, na ile moram ilikuwa inatengeneza barabara la kwenda Kimpomvu kwenda Kasenyi. Shimo hilo limechimbwa likiwa na takriban ya miaka kama 7, lakini maji inategemeana na mwaka huu, maji yamezidi na kuelekea watoto kuwa wanaenda kufulia pale na kusababisha mtoto akadumbukia kwenye maji hayo na kupoteza uhai wake. Jitihada zilizofanyika wananzengo niliwakuta wapo wengi wanajitahidi kuokoa, lakini hawakufanikisha ili kumuokoa mtoto huyo, na bahati nzuri akawa amekufa. Na baada ya kuzamia humo wakamtoa, tukawa tumemcheki, kumbe ameshakufa. Basi muda punde wakawa wamekuja jeshi la zimamoto likaja likatusaidia saidia hapo, na wakawa wamemchukua wakampeleka kwenye hospitali ili kwa uchunguzi zaidi. Kilichojitokeza siku hiyo ilikuwa ni tukio kama hilo.
Kamanda.
Ni kweli, kwa majina naitwa Mrakibu Hamisi Shaban Dawa, ni kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Geita. Ni tarehe ya jana ambayo ilikuwa tarehe 4 mwezi wa kwanza mwezi wa pili mwaka 2024. Tulipata taarifa majira ya saa 10 ilikuwa na dakika 36 kwenye kata ya Mtakuja mtaa Mbabani kuna tukio la maokozi. Jeshi la zimamoto na uokoaji ikaelekea eneo hilo na kweli wakabaini kulikuwa na shimo ambalo limechimbwa moram. Ile moram ilisaidia kujenga barabara kwenye mtaa ule. Kwa hiyo kijana alienda kuogelea, umri wake ni miaka 13, anasoma shule ya msingi darasa la 7, na baada ya kumuokoa kumfikisha kwenye taratibu ikaonekana kwamba amepoteza uhai kwa tukio lile la kuzama kwenye hilo shimo la maji. Kwa hiyo huyo kijana jina lake anaitwa Dominanti Masumbuko Kabila Mlongo na umri wake ni miaka 13. Kwa hiyo tunajaribu kuwasihi wazazi na kuwashauri kwamba kipindi cha mvua hichi kinachozidi kuendelea wachukue tahadhari, hasa kwenye haya mashimo ambayo yanajaa maji, wahakikishe watoto hawafiki maeneo hayo. Na tunaendelea kutoa elimu kwenye maeneo yote mkoa wa Geita na wilaya zake ili kuchukua tahadhari kwa kipindi hiki cha mvua.
Biashara siku hizi imedoda, hata sielewi shida nini.
Yaani acha tu mke wangu, mimi ndo hata sielewi cha kufanya. Ila Juma biashara yake inaenda vizuri sana. Ile jamaa mganga wake ni fundi sana.
Usikute ameaga kwao huyo.
Hapana, nimewasikiliza vizuri sana, ila msichokijua ni kwamba biashara ni matangazo, na mimi nimechagua kutangaza biashara yangu na Global Publishers, Global Radio na Global TV, ambao wana nguvu kubwa ya ushawishi kwenye mitandao ya kijamii. Instagram wana zaidi ya wafuatiliaji milioni 2, YouTube sasa wana zaidi ya wanafamilia milioni 4, kitu ambacho kinanifanya biashara yangu kufikiwa na watu wengi zaidi. Na sasa hivi napata wateja mpaka nje ya nchi. Wateja ni bwerere kabisa. Simu naita, bila shaka ni mteja ananipigia. Baadaye tutazungumza. Si unajua mteja ni mfalme.
Ndiyo, karibu Global TV. Ukitangaza na sisi, unaitangazia dunia.